Sawa, Akilimali Makame, shabiki wa Young Africans, ametia maguu hapa Ivory Coast na hapa ni katika jiji la San Pedro akiwa ameshawasili hapa. Ndugu yangu vipi? Hii bendera hii bana?
Hiyo bendera bana, inapeperuka.
Heshima ya nchi ndugu yangu. Kwema?
Yeah, nzuri.
Vipi?
Fresh.
Unaendeleaje?
Mimi naendelea fresh, niko poa kabisa. Ya kama mambo yanaenda hivyo hivyo kama una...
Mambo yanaenda? Pole na safari.
Safari ni ndefu sana. Asante, nimechoka sana lakini ndo upambanaji wenyewe na ndo maana tumekuja hapa kwa sababu ya mapambano. Sio rahisi kama watu labda wanaweza kufikiri. Safari ni ndefu sana. Nafikiri wewe mwenyewe umesafiri umeona. Yeah, kwa hiyo namshukuru Mungu tumefika sana.
Hali ya hewa unaionaje? Hii ni Afrika Magharibi.
Hali ya hewa ni nzito sana. Jua kali, alafu kuna joto kubwa sana, joto la hali ya juu. Nyuzi joto 34 kama sikosei 35. Ni hali ya hewa nzito mno, yani unaweza kutamani utembee na AC muda wote au feni, lakini ndio hivyo. Jua kali sana. Ya, jua linawaka lakini fresh, haina shida.
Mazingira umeyaonaje?
Hata sisi
Kwao
ya hapa San Pedro au
Ivory Coast kwa ujumla, umetoka Abidjan umekuja hapa.
mazingira yao sio mazuri sana, lakini ni mazuri, lakini sio mazuri sana. Kisema ule ukweli yani. Hauwezi kulinganisha labda na kwetu kulivyo.
Sio Bongo
Yeah. Sio Dar es Salaam, yani mazingira yao kama ni magumu. Unaweza ukaona watu wenyewe yani maisha yani kama ni, sisemi kama sina maisha mazuri, lakini muonekano ni wa kawaida tu, hamna kwamba kuna maajabu.
maisha yao.
Hamna maajabu yoyote labda kusema kuna nimeona kupita vitu tulivyo navyo sisi. Lakini kwa mule nilimotembea mimi nimeona kawaida tu. Sio.
Mmesafiri kwa ajili ya mchezo leo wa Tanzania dhidi ya Zambia. Kwanza kipi hasa kimekuhamasisha wewe kusema ngoja niende kwenye AFCON hii?
Kwanza nina uchungu sana na timu yangu ya Taifa Stars. Sikuwahi kupata fursa ya kusafiri kusema nikaiangalie hata ikienda Kenya. Imekuwa mara yangu ya kwanza kusafiri na timu ya taifa. Nimefurahi sana. Mimi kama mimi kwanza kusafiri tu na timu kwenda kwenye mashindano makubwa kama AFCON. Hichi kitu nimekifurahia, na pia hali yangu ya ndani leo nikiingia kiwanjani nadhani nitakuwa mtu mwenye furaha sana na mtu ambaye nitakuwa na vibe, kwa sababu nilikuwa nategemea lakini sikuwahi kutegemea kama ipo siku nitakuja kusafiri kwenye mashindano makubwa kama haya AFCON ambayo yamekutanisha raia wengi wa kigeni wa Morocco, wa Tunisia na wengine kutoka nje ya Afrika kabisa. Hii ni furaha kubwa sana kwangu na naamini kabisa kwa namna hamasa tulionayo sisi mashabiki, maombi yanaoomba Tanzania wenzetu ambao hawako huku magharibi, na wachezaji ukiangalia hali zao ni wazi kabisa, mimi naona hii game tutakwenda kushinda. Nafikiri sio sisi tu, hata wale mashabiki wa hapa ya Ivory Coast wanasema Tanzania tutashinda, wa Morocco kama mnavyoona wengi wanasema tutashinda sisi, wanatuombea tushinde na sisi tunaombea washinde dhidi ya Kongo. Kwa hiyo watu wengi wanatupenda wa Tanzania na pia ni taifa ambalo linafahamika sana. Ukibeba bendera tu Tanzania Tanzania. Kwa hiyo nafikiri kwa sababu wamebandika bendera nyingi, nyingine ile pale barabarani ile wameweka bendera nyingi sana za Tanzania. Kwa hiyo Tanzania imejitangaza sana. Kwa hiyo
Kupitia michuano hii.
ni heshima kubwa. Mtu anatembea na bendera unaitwa Tanzania Tanzania. Kwa hiyo hii inaonyesha wanatujali sana wa Ivory Coast, na leo watajaa sana uwanjani pale kuja kushangilia, wataungana na sisi.
Ni mchezo mgumu kiasi gani dhidi ya Zambia? Ukaribu wetu, undugu, tunaunganishwa na reli ya Tazara.
Ugumu wa mechi ya leo labda ni kujuana, lakini ni fursa kwetu Tanzania kwa sababu sisi tuna fursa ya kushinda game ya leo kwa sababu tumetoka kucheza game ngumu, tunakwenda kucheza game ambayo itakuwa ina urahisi. Yaani tumecheza game ngumu na Morocco ambayo ilikuwa ina urahisi hata kidogo, dakika zote uwe makini. Tunakwenda kucheza na timu ambayo ni ngumu lakini haiwezi kushindana na ugumu na ile ya Morocco. Kwa hiyo advantage yetu ndio hiyo hapo. Kwa hiyo tumetoka kwenye mechi ngumu na kwenda kwenye mechi ambayo inawezekana kupambana. Kwa hiyo tunasema kabisa wachezaji, viongozi na si mashabiki tuungane kwa pamoja tuweze kumteketeza Zambia. Na leo ndo game yetu muhimu sana kwenye michuano hii ya AFCON.
Sawa, uwepo wa kina Chama Musonda Zambia pale, uwepo wa nyota ambao wengi wa NBC wapo kwenye timu yetu ya taifa unaongeza chachu na ugumu wa mchezo huu, kwa sababu wengine wakina Chama, Musonda yupo Rari Boria wanafahamu vizuri.
Of course Nilisema mwanzo kama ujirani wetu na kufahamiana ndo utaleta ugumu wa mchezo huu. Lakini haizuii Tanzania kushinda dhidi ya Zambia. Uwepo wa wachezaji ambao wanafahamiana ni kitu ambacho kitaongeza confidence upande wa timu yetu ya taifa. Kumbe inawezekana kuwafunga wakina Musonda, kumbe inawezekana kuwafunga wakina Chama. Kwa hiyo sisi tutakuwa tumerelax na tutacheza mpira ule ambao inatakiwa tucheze. Nafikiri hata benchi la ufundi lina hamasa kwa sasa hivi baada ya kuondoka ule kocha wetu ule mwingine. Kwa hiyo nafikiri kutakuwa kuna hamasa mpya na upangaji wa kikosi. Nafikiri hawa makocha wanaijua sana timu ya taifa. Kwa mimi naamini na uhakika hapa hatuwezi kuondoka hivi hivi Ivory Coast. Sisi tunakwenda robo. Timu yetu ya taifa lazima iende robo. Watu wote ambao wanafuatilia hapa waelewe kwamba lazima tuingie quarter final. Lazima. Huku afu tuongee Kiswahili jamani, ni English na France. Kama hujui hauwezi.
Kiona Kifaransa ni bonjour.
Yeah, bonjour bonjour. Ça va, ça va fresh, tunaishi hivyo nao. Yeah.
Ushazoea mazingira.
Kishazoea mazingira, japokuwa ni magumu lakini nimezoea.
Wachezaji sasa, kipi hasa mnatamani wakifanya kwenye mchezo wa leo ili nyie wa Tanzania mpate furaha?
Of course ni kushambulia, ni kushambulia, ni kushambulia. Naanza na Kibu upande wa kulia, naanza na Msuva kushoto, alafu naanza na Samatta pale kama namba 9. Yeah, na kwenda na 4-3-3 ili tuwachanganye zaidi Zambia, kwa sababu timu kama Zambia wana wachezaji wazuri mbele. Kwa hiyo inahitaji washambulie wakose muda wa kujipanga kule mbele. Lakini ukidefense lolote linaweza katokea, lakini hatutamani kitokee kitu tofauti na ushindi. Hata sare hatuitaki kwenye mchezo wa leo, tunatamani ushindi. Lakini kama ikitokea ndo mpira, lakini hatuombei ya iwe hivyo.
Tunaendelea kutengeneza timu, wanasema mabadiliko umeona kwenye mechi ya kwanza. Tunashawishi na kusema kwa tunaelekea kwenye mabadiliko ya timu ya taifa ya Tanzania.
Ukiangalia mechi tatu, kidogo mwalimu aliteleza kwenye mchezo huu hapa wa kwanza dhidi ya Morocco. Aliteleza kidogo kwenye mbinu, lakini timu inashawishi, na ndio maana tuko hapa, timu inavutia na timu ina matumaini kwa Watanzania. Kwa mimi nadhani Tanzania we are going to win against Zambia. Unajua ukiwa kwa watu huku watu ukikosea fresh tu mnaelewana, lakini sasa kwetu kule Tanzania wanakosoa, wakosoaji kibao. Hapo kwenye nilivyoongea hapo kuna watu watakosoa. Yeah.
Wakina Godi Yanga na
Yani watu wakaikosoa bana. Ila ndo hivyo. Yote kwa yote, Tanzania we're going to win against Zambia. After then we win versus Congo. Tunakuwa na pointi 6. Yeah, kwa hiyo Watanzania dua mzidishe na sisi kutapambania taifa letu kama kawaida. Hii bendera haiwezi kulala hii. Hii bendera haiwezi kulala, ni muda wote mwanzo mwisho lazima ipeperuke. Upele umempata mkunaji hapa leo, hawatoki. Zambia biashara yao imekwisha.
Shukrani sana.
Hapo.